Ingekuwa raundi 8 asingemaliza yule demu. Yule ni demu kwetu. Na mashehe wake na wataka na waganga wake wote. Ikiwezekana.
Jana walisema wanakuja kumaliza mechi, kisha wakimaliza wanakuoa, unabaki wa kwao.
Sasa nani anaolewa? Hebu nije maana anaolewa. Anaolewa yeye na mashehe yake na waganga wake. Na tunampeleka kule Upareni kumuozesha. Tunampa miogo. Sio hela tena baba.
Uliocheza naye pia anatokea Arusha. Bado unajiona wewe ndio queen wa Arusha kwenye boxing?
Yule anasema mimi Masai fake, sasa nimeonyesha mimi ni nani? Nimeonyesha ujasiri wa Kimasai, nimeonyesha atajibu sasa hivi hapa. Kama anajeuliwa na suti yake kama nini? Anajeuliwa yes, mimi ni Masai original fake. Nimemaliza.
Unamtaka Stumai Muki, kumwambia?
Ubingwa. Ubingwa. Nataka uongozi, naomba ubingwa.
Mtumie salamu Stumai.
Mmeona kiwango changu, mmeona mchezo wangu, sichezi kikatili, mimi mtoto wa Mungu. Nimeonyesha mchezo mzuri, kila mtu ameona, ukumbi mzima ameona. Gede anajua. Mungu anajua mimi nimeonyesha mchezo mzuri. Kila mtu pale kamuulize.
Sara, hili pambano lako la pili professional umeanzia Arusha sasa hivi
Swala pili tu. Hili ni la sita baba.
kwenye top flight.
Tena yote nimecheza makali yote.
Sara, kwenye top flights hili ni la pili ambalo Watanzania wengi wameona. Unatamani kuvuka mipaka sasa kwenda nje ya Tanzania?
Kabisa, bado mapambano mawili sasa hivi. Naanza kucheza international, American, East Africa in the world.
Unataka mawili ya ndani.
Ya ndani kwanza.
Unataka mawili ya ndani.
Ya ndani kwanza nionekane mzuri zaidi, niwadhibitishe wale wanaogopa maneno pembeni.
Kwa nini Stumai Muki?
Namtaka kidogo, yeye anaonekana hai. Yeye anaonekana hai hapo, anaongelea sana. Ndio namtaka huyo.
Wapo kina Vunja Bei ya Lima.
Huyo anaongelewa sana, mimi namtaka. Huyo alikuwa anaongelewa sana, tumemmaliza. Huyo tena ataongelewa sana ni huyo huyo. Tunataka kuwaonyesha kwamba tuna zaidi, sisi kaskazini tumefichwa. Waje wa kule kaskazini vipaji vipo. Naomba sana hata nyinyi waandishi habari mje kule kaskazini. Vipaji vipo tena vya kutosha. Sisi tujicheze tarabu, tunafanya mazoezi napigika.
Sara, umesema unahitaji mapambano mawili tu uende ya hadhi ya hai.
Ya hai. Hai ya hazi. Ndio.
Umemtaja Stumai Muki. Unadhani ni nani mwingine ambaye wewe unamhitaji?
Wale uongozi wataona hii itakuwa mchezo wa kweli, sio kukumbatiana kuinama. Ndio nimemaliza.
Sawa, shukrani.
Asante, karibuni Arusha na wakaribisha mje mle Kitawa, makukuru, makande na maziwa.
Mtapigana, mtapigana, mtashuka chini ya ulingo, mtadundana mpaka mtapigana tena. Hoi umezima.
Babu, tumepigana, sijazima. Mbona kuna raundi hata moja nimedondoka?
Wanasema ulizimia.
Jessica, angalia huku.
Ah, jamani.
Angalia huku. Yes.
Nani tena kasema nimezimia?
Aliona nani?
Anasema mpinzani wako kwamba ulizima.
Hapana, soko. Unajua,
Alafu mlikuwa mnamtambia kwamba mwalimu wake mcheza mpira sio mtu wa ngumi.
ngoja niweke sawa kusema hili swala. Unajua bana, huu ni mchezo. Na mchezo kuna matokeo.
Ndio.
Kwa hata ingelikuwa ni mimi nimeshinda, ningetamba zaidi ya Sara alivyotamba leo.
Ndio.
Umeona? Yaani ingelikuwa ni mimi kusingekalika.
Lakini kutamba kwake anasema ulimtia ghadhabu, ulimvuta mpaka nguo siku moja kabla.
Lakini
Alianza yeye.
alianza yeye, mimi nikamalizia.
Na moja Felice na moja Jessica.
Namsaidia kwa sababu Sara kipindi anacheza na Jessica kama anakuwa anacheza na mimi.
Kwa hiyo namsaidia kujibu. Kwenye ulingo ulimwacha peke yake kama bibi harusi, kasindikizwa na wengi kabaki mwenyewe mwenye kuolewa.
Pia kwenye ulingo nilikuwa na mimi.
Naombeni kwanza niweke hili swala kwanza, Felicia nyamaza kidogo.
Nilikuwa naye.
Umeona? Kwa huu ni mchezo. Na mchezo wa ngumi sio wa unyonge. Pale tuende kupika. Tambo muhimu kila kitu, yani mtu akitamba ni vitu vya kawaida kwa sababu si mchezo wa ngumi. Na mimi nilikuwa nimejipanga vizuri, lakini ndo majaji wametoa matokeo hayo. Sasa mimi nitafanyaje? Nitaenda kuwapiga majaji? Sina chochote cha kuongea zaidi ya kushukuru tu Mungu kwamba tumecheza vizuri na mchezo umeonekana.
Sogea hivi Jessica.
Jessica, technically, unafikiri mpinzani wako alikuwa bora wapi mpaka kushinda?
I say kwa mimi sijui ubora wake ni labda
Ama kipigo kimekuchanganya mpaka ubora ukujua.
mimi naweza, hapana, hajanipiga. Yaani hii ni kawaida, pale tulikuwa hatuendi kupika.
Lakini mbona kama umevimba hivi umekuwa mwekundu?
Hii ni kawaida kwa yani hii ni ngumi.
Si ndio maana haijajipiga yenyewe hiyo.
Yale ni makonde, yani yale ni makonde kwamba yeye anatoa na ngumi inaingia usoni.
Kwa zake zimepita.
So kwamba apigi shadow boxing pale.
Zako hazijapita.
Zimepita, wewe mwangalie na yeye sura yake, yani usiniangalie mimi.
Nasema katoka vizuri. Kwa nakubali yeye ni bora kuliko wewe.
Sio bora kuliko mimi Sara.
Aliyeshinda nani kati yako na yeye?
Leo kesho, Sara mimi bado namtaka.
Jessica, kona yenu inaonekana hamjakubaliana na matokeo, lakini yeye anasema ameshinda kihalali.
Na ndio.
Bado unahisi kuna nafasi ya rematch?
Hapana, kona yetu haijakataa matokeo. Sisi tumekubali ushindi ni wake. Si majaji wamesema ameshinda.
Lakini mnataka rematch.
Rematch tunataka, yani kitokea hata leo sisi tunataka rematch.
Hata sasa hivi.
Kwa sababu yani kwanza ngoja nijibu swali lako la kwanza. Umesema unahisi ubora wa Sara ni upi kwangu? Mimi naweza nikazungumzia labda maybe kwa sababu mimi sijacheza muda mrefu. Tangu nimecheza mwaka 2020 Dubai sikucheza tena. Ndio nimekuja kuonekana leo.
Ulikuwa
Aonekane ni hicho. Kwa mimi sijui sana, ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema hivi.
Wewe umetoka kuumwa, ilikuwaje ukasema tutapigana mpaka nje ya ulingo?
Sijatoka kuumwa jana brother, hii ni 2023, nimesema 2020.
Si umetoka kwenye matibabu?
Sijapanda ulingoni tangu 2020.
Tushike lipi? Umetoka kwenye matibabu hujapanda ulingoni toka
Sijapanda ulingoni tangu 2020 kwa sababu nilikuwa na matatizo, nilikuwa ninaumwa.
Kwa hiyo tutoke na hiyo.
Lakini nilipokuja kukaa sawa sikupata pambano lolote. Ndio nimekuja kupanda kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo una muda mrefu kucheza.
Yaani kifupi na muda mrefu sikucheza.
Sio kuumwa wala.
Hayo hebu yakaushe kwanza, kausha kwanza, maana maswali yamekuwa mengi sana.
Jessica, jana ulitueleza kwamba baada ya kupata hii fight umenyang'anywa simu, umekaa muda mrefu bila mawasiliano ili ufanye mazoezi.
Ndio.
Hayajatosha.
Yametosha jamani, sasa mimi nitasema nini? Aloshinda ameshinda.